Oh my, oh my.
Monkey.
Hello guys, mambo vipi? Teddy Bear, Teddy Bear again. Hii ni Insta Fresh na Bills Africa TV. Tunakuletea vitu ambavyo vimetrend on Instagram, vitu ambavyo vimeshika vichwa vya habari na vitu fulani kama hivyo hapo. Story ya kwanza ambayo tunakuletea ni story ambayo imeshika sana vichwa vingi vya habari ndani ya Instagram kuhusu familia ya Diamond Platnumz. Hatukujua kwamba Diamond Platnumz na Ricardo Momo wameshare baba. Mama Dangote leo ndo ametufumbua macho. Watanzania Instagram tumekuwa oh, imekuwaje tena hii? Lakini story ndio hiyo, Ricardo Momo na Diamond ni watu ambao wameshare baba, na Queen Darleen na Diamond sio ndugu. Nikimaanisha sio ndugu namaanisha alilelewa tu na Mama Diamond na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa Diamond hatujui kwamba hii story anaijua au ni yeye amesikia kama sisi tulivyosikia. Lakini imekuwa ni familia fulani ambayo ina drama sana. Ubaba sio baba. Swali tunalojiuliza siku ambayo anakuja kutambulishwa Mzee Abdul kama ni baba wa Diamond Platnumz, Mama Dangote hivyo vitu hakuongea, alikubali yule ni baba. Ikapelekea Malaika na Ricardo Momo kuitwa kwenye interview ambayo wamefanya na kipindi cha Mashamsham Wasafi FM. Kwenye interview hiyo pia nilizua maswali mengi sana kwenye vichwa vya watu baada ya Mama Diamond kupigiwa simu na kuulizwa Queen Darleen na Diamond Platnumz wakoje. Majibu ya Mama Diamond yalikuwa ni majibu ambayo yana utata sana kupelekea watu kujiuliza na vitu fulani kama hivyo, imekuwaje. Mama Diamond anadai kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wa Abdul kama wengi tunavyojua, aliyetambulishwa kama baba wa Diamond. Mama Nasibu leo ndani ya kipindi cha Mashamsham ameikana hiyo. Amesema Diamond mtoto wake Nasibu sio baba yake. Story ilikuja kuwa tamu baada ya Mama Dangote kutuambia mimba aliyobeba ilikuwa ni mimba ya baba yake Ricardo Momo. Maswali mengi sana amejiuliza baada ya Mama Dangote kutuambia kwamba Diamond tunomjua sio mtoto wa Mr. Abdul ambaye wengi tulimjua kama baba yake Diamond. Kuna kipindi ilitokea hiyo story baba yake Diamond amekuja na nini na haikupingwa mwanzoni, ikakubalika kwamba Mzee Abdul ni mwanae ni Diamond. Lakini leo Mama Dangote ametubadilishia story na kutuambia Mr. Abdul ni baba mlezi wa Diamond na alimkuta ana mimba. Sasa story ilikuja ni kwamba mambo yamekuwa mengi. Mimba ambayo alikutwa nayo Mama Dangote ilikuwa ni mimba ya baba yake Ricardo Momo. Story ya pili ambayo imeingia headline on Instagram ni kuhusu Esma baada ya kuachana na aliyekuwa mume wake, namzungumzia Msizwa. Wote tuliona walifanya harusi fulani hivi ambayo ilikuwa ni harusi, watu wengi tuliona ilikuwa ni harusi ya kifahari. Kama tunavyomjua familia ya Diamond Platnumz ni watu ambao wana pesa, watu ambao kama tulivyowazoea wanapenda kujionyesha na vitu kama hivyo. Lakini Esma kwenye interview aliyofanya Zamaradi TV amesema kwamba alitunzwa gari na Msizwa na wote tuliliona, lakini lile gari halikuwa la kwake. Story ambayo imesema Esma ni kwamba Msizwa aliliazima lile gari na kuja kuonyesha kwa watu kama familia ya Diamond Platnumz kwamba tumemtunza dada yenu na nini na vitu kama hivyo. Lakini anavyodai Esma, gari lilitolewa plate number nje. Gari lilifika nje likatolewa plate number, anavyodai Esma ndio likaingizwa ndani, na Msizwa akumtaarifu mke wake kwamba gari lilikodishwa, lakini gari lilikodishwa na mtu ambaye alikodishiwa hilo gari ni alikuwa rafiki yake Sallam SK ambaye ni meneja wake Diamond Platnumz. Baada ya kurudi nyumbani, Esma alimuuliza mume wake walivyotoka kwenye harusi, gari yangu iko wapi? Msizwa alimjibu, ulitaka kaka yako anioneje? Diamond ni mtu wa kifahari na nini. Anavyodai Esma alipiga simu kutoka South na akawaambia marafiki zake wamtumie pesa nini na vitu fulani kama hivyo. Lakini tunaona kwamba Diamond Platnumz aliongea wakati wa sherehe ya Esma na Msizwa, akasema ni raha sana kumwozesha dada kwa mwanaume ambaye ana pesa. Hatukujua kauli ile pengine Msizwa aliichukuliaje baada ya Diamond kuongea vile, lakini tunaona kwamba kwa upande wa Msizwa siri ilikuwa moyoni mwake kwamba aliazima gari na nini, na sisi wa Tanzania tuliona Esma amepewa gari kali nini na vitu fulani kama hivyo. Hii ni Insta Fresh na Bills Africa TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na turn on notification, unakuwa wa kwanza kupata kila update ambayo inakuwa inaendelea. Mimi wananiita official_Teddy Miss.
Kama ni mdada au mkaka unapenda kupiga picha kalikali kwa ajili ya kuposti Instagram, pia unaweza ukatembelea akaunti yetu, tunapatikana kwa Bills Africa_photoa. Nyuma kamera CU Jackson Mainiga, ambaye Instagram unaweza kumpata kwa it is Jenson_TZ.
Oh my, oh my.